Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bila kawia, ningependa kumkaribisha yungine ustaz ambaye naye pia anaungana, naye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao Sheikh aliwashaurisha na wakawa wenye kutoa fikra nzuri, naye pia ni kiongozi au anaweza ni mwalimu wa madrasa ya Buterere, naye si mwingine ni ustaz wetu Kibajou Idrissa inshallah. Ustaz Kibajou, unakaribishwa.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mbona mwitikii? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sala na salam zimelekewa mwisho wa mitume, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote kiram ambao watakaoweza kushikamana na mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ikhwan fillah, leo siku ya Jumapili, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu, tukiwa ndani ya msikiti ambao ni Masjidi Nur unaopatikana Cibitoke 6e Avenue. Kama mnavyoona nyote kwa ujumla, tumekusanyika hapa ni madaris tofauti, yani kuna masomo tofauti, lakini wanafunzi ni wa Madrasa Nur. Tulitoka huko tunakuja hapa kuitembelea Madrasa Nur, kuwasikiliza vijana wetu wamejipanga vipi, walifunga vipi vilemba vyao, walifunga vipi vikoi vyao kwa kuiandaa safari hiyo siku. Wewe kama vile mtazamaji ambao unafuatilia kipindi chetu hichi katika TV yetu pendwa ya Rais TV, neno la kwanza naanza kushauri, fanya kwanza kitu cha kwanza like, tia kwanza like kwanza hapo katika media yetu ya Rais TV. Kisha baada ya hapo comment, tia comment yako katika Rais TV, inaitwa Rais TV. Kisha baada ya hapo subscribe, dumkia moja kwa moja, mkifaransa tunaita s'abonner. Ikhwan fillah, ni kwamba tunaandaa mashindano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaandaa mashindano ndani ya mwezi wa Ramadhani ambayo itakuwa ni madrasa 10. Kuna madrasa kutoka Buterere, kuna madrasa vijana machachari kutoka Charama, kuna madrasa ya watu kutoka Cibitoke ndani ya msikiti, muda kidogo mtayapatapata, na kuna madrasa ya watu ambao wanatoka Kinama na miji mingine mingine. Tuko wengi tu sana, mpaka Gahahe tumefika, alhamdulillah. Hivyo hii si ya kubaki, yani wewe sio kubakia nyuma. Yani mimi kana kwamba naiona hiyo siku mambo yatakuwa ni kikiri kakara, shika pata, vuta ni kuvute, shati kuchanika. Hakuna utani hiyo siku. Yani hiyo siku mambo yatakuwa ni hoha hoha. Hakuna utani kabisa. Mambo yatakuwa ni kikiri kakara, shika pata, vuta ni kuvute, shati kuchanika. Mtazamaji ambao unafuatilia Rais TV, tunakuomba kitu kimoja, na kadhalika wazazi ambao waliokuja kutufuatilia siku ya leo, tunakuombeni kitu kimoja. Mtakapopata ujumbe wetu huu, zagazeni. Sheikh wetu Hassan al-Basri amesema neno lizito sana. Ikhwan fillah, harakati za dini yake Allah subhanahu wa ta'ala haziwezi zikaenda tu eti mwalimu amesomesha, la. Nawe pia kuna nguvu yako. Toa sadaka, labda kwa maneno mazuri, labda kwa kuzagaza zaidi na zaidi. Mimi nitauomba uongozi wa Rais TV insha Allah uweze kuzagaza namba za Almikash kwa kila Muislamu popote pale alipo aweze kuchangia. Unaonaje uweze kumpatia motisha mtoto ambaye aliyeweza kukibeba kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala? Unaonaje umpatie motisha mtoto ambaye aliyeweza, yani mtoto kajitolea wallah subhanallah kuisoma Qur'ani, uweze kumpatia motisha. Kumbe ni hizo hizo hela zako, ujumbe uwafikie watu ambao uko Burundi, uwe nje ya Burundi, changia mchango wako na malipo utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hapa sisi ni wasemaji na kadhalika ni mwalimu tunasomesha, na alhamdulillah mtashuhudia wenyewe Harakati inaendaje? Kumbe la muhimu ni wewe pia kama vile mzazi kutuunga mkono kwa kuchanga, wewe kama vile Muislamu kutuunga mkono kwa mchango wako, na atakaye kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambari za Alimikashi zitarushwa, utachangia kama itabidi namba ya benki utarushiwa, utachangia insha Allah, na atakaye kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae hiyo siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, 10 la mwanzo insha Allah, musabaka wetu utakupitieni. Mnakaribishwa yote kwa ujumla, na mtatangaziwa musabaka utatokea nafasi gani. Uwaone mtoto mdogo vile anavyotoa mawaidha, uone mtoto mdogo vile jinsi anavyokusisimua kwa kusomea dua, vile anavyokusisimua kwa kuisoma Qur'an. Hivyo kwa hayo yote ambayo atakayoweza kutokea, tunakuomba wewe kama vile wewe uweze kuchangia nguvu yako. Na rudia tena kukumbusha, siku hiyo mambo yatakuwa ni kikiri kakara, shikapata, vuta ni kuvute, shati kuchanika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.